Mhashamu Baba Askofu Mkuu, Mheshimiwa sana Chancellor, Mheshimiwa Mkurugenzi wa Utume wa Walei Jimbo Kuu la Dar es Salaam, Dekano, Paroko wa Parokia Mtakatifu Agustino Salasala, mapadri wote, watawa, kamati tendaji jimbo, UKWAKATA jimbo, tumsifu Yesu Kristo. Pende kuchukua nafasi kwanza kabisa, nilipokuwa nanyenyuka walisema askofu mkuu ameniruhusu, msikafikiri nimechukua nafasi yake, nimeruhusiwa. La kwanza nipende kuchukua nafasi hii kuwapa heri, neema na baraka tele kwa Pasaka. Pili, niweze kuwapongeza sana kwa adhimisho hili la leo na kwa kuhudhuria kwenu hapa mkitambua wito wenu, kwa sababu wito kuimba ni wito. Kwa kutambua hilo mmehudhuria hivi, mkaona umuhimu huu mkathamini, na wapongeza katika hilo. Tunamshukuru sana Mhashamu Baba Askofu Mkuu kwa homilia aliyoitoa. Ni tunaweza tukasema ni semina vile vile kwetu, semina elekezi ambayo itatusaidia kama waimbaji kukua kiroho zaidi, na vile vile kama wana waimbaji muweze kusaidiana, kila mmoja na mahangaiko yake, na si mkutane tu kwa ajili ya kuimba. Mkiimba kila mtu anaenda zake. Nilikuwa nafuatilia risala yenu, sio risala, hii ripoti ya tegemeza hiyo. Sijaelewa vizuri wanaposema dekania fulani, parokia fulani hawajafanya, kama hakuna viongozi huko, na wale viongozi wa dekania wanafanya nini? Yote haya lazima mjiulize vizuri na kutathmini, kwa nini parokia zingine zinatoa, zingine hazitoi, hawana, na kama hawana wanasaidiwaje? Katibu amesema kwamba hili zoezi linaendelea kwa mtindo gani? Hayo yote mtathmini, kwa sababu mnapenda kuendeleza UKWAKATA kama chama cha kitume. Kwa kina misingi yake, kina uongozi, na viongozi wa ngazi ya jimbo wasikae tu kule, wahakikishe kwamba viongozi wa dekania nao wanafanya kazi, lakini viongozi wa dekania nao wajue kwamba viongozi wa parokia wanafanya kazi. La sivyo mtakuwa mnaimba mnaondoka, mnaimba mnaondoka. Baba amesisitiza vizuri kwamba si kwa ajili ya kutuburudisha kufanya nini, hapana, kwa ajili ya kumsifu Mungu, ni kwa ajili ya kuhubiri. Na ndio maana alivyotumia yale maneno ya Mtakatifu Agustino, kuimba ni kusali mara mbili. Nikasema vile vile yule anayeimba aonje moyoni yale anayoyatamka mdomoni. Ni Agustino huyo yanasema. Kwa hiyo tujitahidi katika hilo. Na kama kuna kwaya ambazo zinaleta labda kuna fujo, kuna nini, je, viongozi wanafanya nini? Mna habari na ripoti zinaendaje? Ni muhimu sana kwa ajili ya kuendeleza kwaya zenu, kwa sababu mkisema tu kwamba ni hivyo, kila mtu atakuwa hivyo hivyo. Tutakutana, tutaimba hapa leo, baada ya kuimba tunatawanyika, hatujui tutakutana tena mwakani. Hapo katikati kuna nini? Kwa hiyo lazima muwe na mtindo huo ambao utawasaidia kutathmini kila wakati kazi yenu na uimbaji wenu, na si kwa ajili ya mashindano. Na ndio maana amesema kwamba ni kumsifu Mungu. Ndio wanasema kwamba kwaya zetu za kanisa si kama toti, wale wanaorukaruka kule au nani kule, kumsifu Mungu. Na ndio maana kwaya hizi zifanane vile vile kama watoto wa Mungu, na kwa sababu hiyo zitimize majukumu ilivyo. Wakati mwingine kama baba alivyosema, si kwa ajili ya kupigana na maparoko, kupigana na mapadri, kufanya nini, kwa ajili ya kusifu Mungu. Na ninyi mko chini ya uongozi huo wa hierarkia, na hivyo msikilize na kwa watii, na ndio kusikiliza sauti ya Mungu mwenyewe ambayo tunamsifu. Hao wachungaji wanawekwa na Mhashamu Baba Askofu Mkuu. Kwa hiyo wasikilize.
Na muweze kuenda kadiri inavyotakiwa. Sio sisi tumeamua, hapana. Niwatakie kila la heri na Mungu aendelee kuwabariki katika uimbaji, na tunatambua sadaka yenu kubwa ya muda mnaotumia kwa ajili ya kujifunza nyimbo mpaka mje muimbe. Ndio maana anasema ni wito. Ndio maana tunawaombea vile vile, na tunaombea utume mwema wenye changamoto ambao wanashindwa hata kukomunika kama baba alivyosema, basi tuwasaidie kwa namna pekee kama waimbaji wenzetu waweze kuzipita hizo changamoto, wawe kama sisi. Tumsifu Yesu Kristo.